Tumerejea tena na Mungu akubariki kwa kuendelea kuitazama Clouds TV, kuitazama Chomoza. Tuko na Dr. Elie, najua ulimiss na ulitumiss. Mimi na yeye hatukuwepo hapa. Hivi Dr., last week hatukuwepo, yes.
Hatukuwepo.
Wiki ile kule uko Mtwara, uko Mtwara.
Nilikuwa Mtwara ndio.
Karibu sana Dr. Watu wamekumiss na sisi tumekumiss, familia ya Chomoza imetumiss.
Asante baba. Na mimi nimewamisi. Mimi nimewamisi zaidi.
Karibu tuendelee.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tuliachia hapo tukiwa tunasema familia ni nyeti. Mama na baba, baba na mama, watoto na wazazi ni nyeti katika masuala ya kuwa majibu, na kulikuwa na maswali kuhusu urithi. Kuna watu wengi walisema sasa wanawake wenyewe, wanaume wenyewe wahuni, utamfanyaje awe mrithi wako?
Ndio.
Ndugu mtazamaji, tuzingatie haya leo. Kuwa majibu katika dunia hii, hali ya kuwa majibu inaanzia katika familia. Tumezungukwa na watu wengi mno katika dunia leo ambao sio majibu. Watu wengi tunakuwa trouble makers. Asilimia kubwa ya watu sio majibu. As a matter of fact, dunia nzima viongozi unajua ni asilimia ngapi? Moja tu.
Dunia nzima.
Viongozi, ukianzia hapa kwetu Tanzania tu, nenda Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, nchi zote za karibu hapa, anza kuhesabu population, watu wako wangapi, alafu viongozi haswa ni wangapi. Asilimia 1 ni ngumu kupata kwa idadi ya watu. Ina maana asilimia kubwa ya watu wanaoleta influence kali ni wale ambao hawajakalia hata madaraka wala uongozi. Usipoelewa maisha katika misingi yake, kwamba ulizaliwa kuwa jibu, ulizaliwa jibu, tayari umeshaanza kujifelisha, utaendelea kuwa tegemezi hadi siku zako ziishe na utaona raha ya kuishi. Na asilimia kubwa ya watu katika dunia hii ni watazamaji, sio watendaji wenyewe. Mambo yote haya yanaanzia katika familia, baba na mama, baba na mama na wana, malezi. Ndugu zangu, mtu anaamini na anashikilia zaidi ya dini yale ambayo ameyashuhudia tangu pale alipoanza kuwa na utambuzi, sauti aliyokuwa anasikia akiwa mdogo, mambo aliyokuwa anayashuhudia akiwa mdogo, yale mambo anayashikilia zaidi ya dini. Ndio maana waliotuletea dini, waasisi wa dini hapa Afrika, walihakikisha kwamba watoto wadogo ndio wanawekewa msisitizo kupelekwa na wazazi wao katika dini, ili akikua anashikilia ipasavyo. Ndivyo tulivyo sisi hapa Afrika. Ndugu mtazamaji, familia ni nyeti, na tunaposema urithi, kwa mujibu wa dunia, urithi ni mali iliyobaki, iliyokutwa, vilivyokutwa kwa lugha nyepesi, sio vijavyo, vilivyokuwepo awali umevikuta. Kwa mfano, mtu anaitwa prince kwa sababu amezaliwa ndani ya ufalme. Ukishazaliwa, vile ambavyo umevikuta vinakuwa urithi wako uliyekuja, lakini ukutengeneza urithi huo. Tunaposema urithi katika falsafa ya maisha, sio vitu. Urithi katika falsafa ya maisha ni hali. Urithi katika falsafa ya maisha ni hali ya uwakilishi, ili kutunza mwendelezo. Hali ya uwakilishi kutunza mwendelezo. Mwendelezo unaweza kawa vitu, mwendelezo unaweza kawa jumuiya, mwendelezo unaweza kawa viwanda, kampuni, jamii ya watu fulani, ya mambo fulani. Mwendelezo, continuum.
Unaposema mtu amerithi, ina maana amepewa uwakilishi, usimamizi na mwendelezo. Msimamizi yeyote anasimamia ili mwendelezo uwe insured. Wengi tunadhani kwamba urithi ni mali. Ndugu zangu, ukiwa una wasiwasi nani atabaki na mali yangu, utaishi maisha yaliyojaa stress na depression. Utakuwa depressed every now and then. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Vitu vyote tulivyovitengeneza vitabaki, whether we like it or not. Vitabaki. Una mfano waliokutangulia, waliokuwa matajiri zaidi yako, lakini kinachobakigi haswa ni hali ulioacha nyuma. Maisha ni hali, sio mali. Mali ni vyanzo vya kukuwezesha kama kukusafirisha kutoka hapa kufika pale, lakini hali ndo maisha. Ukiwa na mali yote alafu una raha, mali haitasomeka.
Haina maana.
Mali inapata thamani mwenye mali akiwa na hali nzuri. Unapata raha sio kwa sababu chakula kimeweka kizuri, pesa unayo ya kutosha, lakini kwa sababu una raha moyoni mwako, hata chakula unachokila unakifurahia, unapata mafanikio kamilifu kimaisha. Unaishi maisha marefu yaliyojaa raha na furaha, na hali yako ikiwa njema, ndo maisha haswa. Tunaposema urithi, ndugu mtazamaji, kwamba mwanaume mrithi wako wa kwanza ni mke wako, mwanamke mrithi wako wa kwanza ni mme wako, hatumaanishi mali ya vitu. Ndugu mtazamaji, tunamaanisha hali ya uwakilishi. Mali ni secondary. Uwakilishi, kutunza mwendelezo, ndo urithi haswa katika philosophy ya maisha. Now, watu wengi dunia hii tunazingatia mali ya vitu, tunapiga hesabu, nitapata vipi huyo mwanaume ataniachia mali ya vitu kiasi gani, huyo mwanamke ataniachia mali ya vitu kiasi gani. Dokta kashafundisha kwamba mrithi wake wa kwanza ni mimi. Mwanamke anadai mimi ndio mrithi wake wa kwanza, na mwanaume anasema ni mie ndio mrithi wa mali yote, na mahusiano yanakuwa insecure kwa sababu kila mmoja anamwangalia mwenzake kwa jicho la anatamania vya kwangu. Ndipo hapo unapoona inakuwa shida sana waliolelewa na kukuzwa katika utajiri kufanikiwa katika ndoa, kwani mara nyingi anazani mwanaume anamfuata kwa sababu ya mali wazazi walio nayo au mali atakaobaki nao yeye, na ana behave likewise. Anazani kwamba huyu mwanamke ananifuata kwa sababu ya mali niliyo nayo. Unakosa wewe mwenyewe unayezani hivyo, unakuwa tayari insecure. Ukiwa unadhani mwanamke ananifuata kwa sababu ya mali niliyo nayo, maanake unakuwa mjinga kiasi gani mwenyewe. Ina maana umeshindwa kuchagua kwa uhakika mwanamke anayekuwa stahiki kwako. Ina maana unamsuspect mtu ambaye anakusogelea, alafu hajalazimika kuja maishani mwako. Umemchagua wewe, labda ulikuwa na mali kidogo, lakini mmekuza pamoja, au unaanza kuwa sana wasiwasi, huyu hapa ananifuata kwa sababu ya mali. Ndugu, mambo yote inabidi usome mwanzo tu. Lengo kuu la kupanda ndege sio kwa muonekano wake, bali uhakika wake kufika. Lengo kuu la kupanda basi sio muonekano wake, bali uhakika kufika. Kuna watu wanapanda daladala, yani hali ni tete, tairi inavyokwenda, yani gari inakwenda ubapa, lakini jamaa anapanda kwa sababu anaangalia inafika, ameandika Gongo la Mboto, sijui Posta, maana yake hii ndio ruti yake, naenda itafika. Unapopata mke maishani mwako, Jimmy, si umemchagua, mmekubaliana, mmeafikiana, mali haihesabiki kwanza hapo. Lakini ukiwa unamsoma kwa jicho la kwamba ananifuata kwa sababu ya jina Jimmy James Temu, au kwa sababu naendeshaga Chomoza, au kwa sababu fulani, tayari wewe umeisha pumbazwa.
Kwani hutakiwi kumchagua mtu ambaye unamsuspect? Inabidi umchague mtu ambaye umempa kibali kwamba mtafika pamoja naye. Mali yote haifikiriwi. Ndio maana ndugu mtazamaji, mtu akikaribia kufa hakuna anayefikiria mwingine, hakuna anayefikiria mali, unafikiria tu what's next, that's it.
Mm. Mm.
Kama unavyosinziaga usiku unakaribia kulala, hakuna mambo mengi.
Mm.
Unaweza kuwa unawaza vitu vingi, lakini utakumbuka ulilala haswa sekunde ngapi.
Mm.
Ndo maisha ndugu zangu, life is personal. Vitu vyote tulivyovikusanya hapa hatutakiwi tupeleke vipaumbele. Now, worst case scenario, Afrika tuko kama tulivyo leo, intelligibility yetu iko too low. Tunafeli ku excel kwa mambo mengi kwa sababu sisi wa Afrika elimu tulioletewa na wazungu, elimu tuliorithi na kuzingatia hadi leo ni elimu ya kudumisha mali, kuthaminisha mali badala ya hali.
Mhm.
Tuambizane kweli ndugu mtazamaji, it's tricky.
Mhm.
Ukifocus attention yako kwa mali, ukipeleka umakini wako kwa mali, kwa kurithi mali, kurithisha mali, utafeli kutathmini hali. I'm gonna say that again.
Mhm.
Yeyote ambaye anapeleka umakini wake kurithi mali au kurithisha mali anapungukiwa na uwezo wa kutathmini hali. Watu wengi waliacha mali kwa watoto wao. Amefariki, ameondoka dunia, watoto wanauza mali yote, wanabaki maskini. Anaacha kwa watoto, watoto wanawahi kufa kwa sababu hawana uwezo wa kumudu maisha, mali inawapelekesha. Ndio maana mali haiwezi kukupeleka mahali, hali yako ndio inakufikisha mahala pako. Ndugu mtazamaji, elimu tunaokwenda kusoma shule ni kwa ajili ya mali kwa asilimia kubwa, na hadi leo curriculum tunaotumia kwa asilimia kubwa ni wakoloni walituachia, walidefine inatakiwa tuwaze vipi. I'm not against, lakini inabidi tuwe innovative a bit. Tumesoma pia wengi wa Afrika leo sisi ambao tuna ubunifu pia na uwezo wa kuona pia tofauti. Tumeshikilia tu pale survival. Unakwenda kusoma uwe engineer utengeneze pesa, na ukifika sehemu ya pesa unaiba, lazima utaiba kwa sababu una ulirithi elimu inayothaminisha mali. Ndio maana tuna vyeti vingi. Kama kuna bara ambao kuna vyeti ni Afrika, lakini utekelezaji hadi vijiti vinatoka China, kwa sababu tulikwenda kusoma ili to survive. Wenzetu walitutrick up kwa sababu elimu hiyo ni ya kwao. I'm gonna give you an example about Chinese people.
Mhm.
Chinese people ni wengi mno, wenye vyeti ni wachache, lakini wenye uwezo wa kutekeleza ni wengi mno, kwani wao wanathamini zaidi hali.
Ni wengi sana.
Na angalia wanavyoteka dunia leo. Uwezo ukamuuliza cheti, anatengeneza simu, utamuuliza cheti tena? From nothing anatengeneza, ana mount a phone, mobile phone, unakuwa nayo hapa mobile phone, utamuuliza tena? Huu ni PhD tayari. Lakini sisi hapa Afrika tulishikilia elimu ile tuliyopewa na wakoloni, kwa sababu ni elimu ambayo nikimaliza nitapata mali. Ndipo hapo vijiji vilianza kupungua, vijiji vinapungua, wengine wanakwenda kijijini wakate kuni tu, alafu tunahatarisha tena tabia nchi. Leo hii mvua nadra, watu wanalilia maji, wote tunarundikana mjini, watu wa vijijini hawana shida na maji. Sijasema turudi vijijini wote, lakini asilimia kubwa tumehamia mjini kwa ajili ya kutafuta, tutafute mali, sio hali.
Mali
Kwani kwa hali watu wa vijijini wana hali, mijini watu walikufa wengi na pandemic ya corona, na vijijini wachache, kwani hali yao ya maisha ilikuwa tofauti, kisa wasakamali.
wana hali. Mm.
Ndugu mtazamaji, huyu mwanaume uliye naye usilenge kuwa naye kwa sababu utarithi mali. Lenga hali gani unarithi kutoka kwake. Huyo mwanamke uliye naye usilenge utarithi mali, angalia hali gani unarithi kwake. Sio sex tu, Sio muonekano tu, ni handsome, ni beautiful. Ndugu, hali gani anaachia? Hali, definition ya hali. Hali ina control ladha, kwani hali ndio inayotembea katika sensory zote hadi beyond, ambao tunaita perception. Unachokitazama ni hali, unachokinusa ni hali, unachokisikia ni hali, unachoguswa nacho ni hali. Yani vyote hivyo ni hali, unachokionja ni hali, sensory zote ni hali. Hakuna mali hapo, ni hali. Ukisema mtu, ukisikia mtu anasema nimenusa mali, huyu hapa amesahau Kiswahili. Sensory zote zipo focused kutengeneza hali. Uko katika hali gani? U hali gani? Huyo mwanaume, huyo mwanamke atakuachia hali gani? Huyo mtoto, angalia kwa mzazi, mzazi anakuachia hali gani? Baba, mama, mshikamane nini wawili, kwanza kujenga hali. Hali inatengeneza ladha ya maisha, na njia kuu ya hali kuingia ni macho na masikio. Inaanzia sikio, inakwenda machoni. Ndipo hapo tunapotengeneza uwezekano wa negativity or positivity or both. Watoto wanasikia yapi kutoka kwenu wazazi? Watoto wanashuhudia yapi kutoka kwenu wazazi? Ndio uwezo wao wa kujibu. Na tunaposema majibu, sio majibu chanya tu, kuna majibu hasi, ni mengi tu, lakini uwezo huo unajengeka zaidi kwa mtu anasikia yapi, anashuhudia yapi. Ndio maana inapendeza hata kwa kuigiza, baba na mama muigize kupendana.
Eh?
Kama muliachana kwa taraka, hakikisheni munaigiza tu kwamba amkuelewana, lakini muliachana. Badala ya kuleta ugomvi hadi kwa watoto, munawasikilizisha mambo yasiyofaa. Utastaajabishwa mtoto, watoto waeleweki. Kila leo wanakukimbia, wanakuwa mbali na wewe, wanakuona wewe ni sumu, kumbe uliwafukuza awali. Mwanadamu yeyote amekuwa na uwezo wa kutathmini pia mema na mabaya. Kuna wengine waliona baba afai, kuna wengine waliona mama afai. Ndipo hapo tunapoasi watoto wetu. Jamii leo haieleweki tena, watoto washauriki. Anadai baba na mama yake ni wale waliomzaa, mtaani amtii hata mzazi mmoja. Ni bayana kwamba hajawatii wazazi wake. Yeyote aliyewaheshimu baba na mama yake mtaani anawaheshimu baba wote na mama wote. Anayewaheshimu baba na mama yake na yani ana pretend kwamba anaheshimu baba na mama yangu, lakini mtaani aheshimu, huyo hapo ni msanii. Usipoheshimu baba wa jirani, mama wa jirani, mama na baba yako, wewe ni nafiki kwao, unawaogopa tu. Ndugu mtazamaji, tuzingatie haya. Ni mambo madogo, lakini small inches open big doors. Wanandoa, wanafamilia, usidhani kwamba mwingine anarithi mali kwako. Urithi haswa ni hali. Mali haipeleki mahali, na mali inaweza ikafilisika in no time, lakini hali hata ufunike namna gani, hali hewa, funika uwezavyo, itaweza ku break through na kuendelea. Watu walizuia Injili, walizuia misikiti, walizuia makanisa na kadhalika. Hadi leo tuna misikiti, tuna makanisa. Ni hali. Masuala ya dini yale yanaacha hali, hata uzuie namna gani zita break through. Bomoa misikiti yote, vunja makanisa yote, one day utasikia tena Mtume Muhammad, Yesu Kristo alikuwepo, Buddha alikuwepo. Yani ni hali. Ndugu, zingatia, unaoacha dunia hii ni hali, na uwezo mkubwa wa kujibu ni hali, ni hali ya utayari kuwajibu. Na hali hiyo sio lazima umpe mtu kitu, bali ile hali tu ya kuwepo na kuachia positive energy kwa watu uliokaa nao. Ukikaa na mtu mwajibu, hata asipokupa pesa unapata pesa. Asilimia kubwa ya watu wanaosababisha sisi tufanikiwe hawajafanikiwa wao. Ngazi haipandi, inapandisha. Ngazi haipandi, lakini inakupandisha wewe.
Ila inapandisha.
Bahari haiendi, inaendesha.
Endesha.
Mungu haendelei, anaendeleza. Asilimia kubwa ya watu wanaosababisha mafanikio maishani mwako hawana kipato sawa na wewe, hawana uwezo wa kipato kama wewe, lakini uwepo wao inasababisha hali ya majibu maishani mwako. You better reckon that. Tunafunga ukurasa leo kwa kusema hivi: mwanafamilia, elewa hii. Familia ni chanzo cha vyote tunavyoviishi maishani mwetu, tunavyoviona na tusivyoviona, visababishavyo visababishi maalum katika nyakati ya enzi. Familia ni chama mama. Familia haipigiwi kura, bali ni chama mama. Tunaposema familia ni baba na mama, mume na mke, kisha watoto. Mnarithishana hali. Familia, ondoka na dhana ya umbea kwa familia zingine. Ondokana na umbea kwa ndugu kati yenu. Wanamemba wa familia mnapelekeana umbea, masimango, mnatetana. Unamsema kaka kwa dada, unamsema mume kwa watoto, unamsema mke kwa watoto. Ndugu, na vuruga jamii. Elimu tuliopewa na wazungu ya kuzingatia mali haijatupeleka popote hadi leo. Ndugu, tuwe wa kweli. Afrika tunakwenda kama walemavu. Twajitahidi, viongozi wanajitahidi wawezavyo, lakini tatizo letu kubwa ni katika ile kuzingatia elimu ya mali badala ya elimu ya hali. Elimu ya shule ni elimu ya msingi kujenga element, lakini elimu ya maisha ambao ni msingi ya maisha haupati chuo wala wapi. Nenda shule, peleka watoto shule, haitoshi. Jamii ya jana watoto walipelekwa shule, lakini wazazi hawakuacha kuwaelimisha, sio kwa kuwaambia tu, bali kwa kuwaonyesha mifano. Leo ni ngumu kidogo, kwani wazazi wengi akimzaa mtoto anadhani atalelewa shule. Mwingine yeye inabidi atafute pesa watoto wawe na babysitter, which is not bad, lakini uelewe kwamba most of the time mzazi inabidi uelewe wewe unarithisha hali, sio mali. Usizani mwanao alikuja dunia ili arithi utajiri wako. Cha kwanza tunachorithi bila hata kutaka ni genes, ni DNA, ni vinasaba. Vinasaba ni shilingi ngapi? Ni dola ngapi? Ni kitu gani? Vinasaba ni hali inao control. Ndio utakuta hata ukoo una tabia fulani. Tabia hizo haziendi kwenye fikra tu, hadi kwa vyakula, kwa ladha. Ukisema makande, moja kwa moja utajua wapenzi wake ni Wapare. Uongo kweli?
It's true.
Maanake watu wengi tunakula makande, lakini ukitaja makande ni Wapare, ukisema senene ni Wahaya.
Haya.
Unaona? Yaani kabila na kabila, hata ladha ya ulimi na kuwa na umuhimu fulani kulingana na misingi ya vizazi vilivyotangulia. Usizani unarithisha watoto wako mali, wewe tajiri uliyebahatika kupata kiasi. Lenga kuwarithisha hali kwanza. Usiwadekeze kwa sababu wewe umepata kipato, unadhani watoto wako nao ni matajiri. Utajiri haswa ni hali ya kutosheka, sio kuwa na mali. Ndio maana asilimia kubwa ya maskini ni wenye vitu vingi. Maskini ni yule ambaye wakati wowote anaona hakuna kitu. Ana shilingi laki mfukoni, ukimwomba shilingi 5,000 hana. Yeye wakati wote anaona hakuna kitu, ndio maskini. Tajiri ni yule ambaye hata asipokuwa na shilingi 100,000 mfukoni, ana 5,000, unamuomba 5,000 anakupa hizo 5,000. Ndio tajiri ambaye wakati wote anaona possibility kwamba majibu yatapatikana. Referi ameisha toa signal. Bwana tujalie wiki ijayo, panapo majaliwa, tunyooshe hapa ipasavyo namna ya kujenga hali ili turithi hali chanya, dunia iwe better place for us to live.
Na Afrika na viongozi mnaotazama sasa hivi, tuamke kidogo, tuchangamke. Wafanyakazi waandaliwe semina maalum kwa gharama zozote zile. Walikwenda shule wana vyeti, lakini maisha yanawapiga watu chenga, yanapiga chenga kweli kweli. Tusiendelee kulalamika, tuweke hali yetu sawa. Tufuate Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu atatufunulia kwa neema yake, tutaelewa vyema. Ila haturithi vitu, haswa tunarithi hali. Ndio maana ukirithi vitu unapoteza uwezo wa kutathmini hali. Mwisho wa siku utapoteza vitu, kwani pasipo hali hapana mtu, pasipo mtu hakuna kitu. Bwana Mungu akubariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani na upendo na ushirikiano. Utufungue katika hali. Tumeshapata elimu ya mali, tujifunze hali ili twende mahala petu. Bwana bariki Afrika Mashariki, Afrika Mashariki yote, bariki ulimwengu wote, sisi sote tushikamane na tuwe pamoja nawe na amani idumishwe. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Zingatia hali, mali haipeleki mahali.
Naomba niweke nukta hapa niweze kumtoa Dr. Elie, alafu soon narudi hapa kukueleza nini kinafuata. Good morning.